Mimi naitwa Deus Valentine Rweyemamu, ni afisa mtendaji wa shirika la Center for Strategic Litigation. Tunafanya kazi zetu Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, lakini tukiwa na makazi yetu hapa Zanzibar, Tanzania. Tunafanya kazi za utafiti, kazi za kujenga uwezo wa wanasheria kuchukua kesi za kimkakati, lakini vile vile tunafanya kazi ya kesi zenyewe za kimkakati katika mahakama mbalimbali ya Afrika, Afrika Mashariki, vile vile na mahakama za kitaifa. Na katika moja ya kazi zetu za muhimu kabisa, tunafanya kazi ya ufuatiliaji monitoring na uchambuzi analysis ya hali ya utawala wa sheria kwa ukanda huu wa Afrika, hali ya utawala wa sheria, hali ya demokrasia, ili basi kwa kutumia uchambuzi huo na ufuatiliaji huo kuchagiza maboresho ya sera, maboresho ya sheria, na hata tunapokwenda sasa kufanya ujengaji uwezo na kwenda mahakamani kwa ajili ya kupinga uvunjifu wa utawala wa sheria, basi tunawezeshwa na ule uchambuzi na utafiti ambao tunaufanya. Sasa katika kuendelea na kazi hiyo, tumekuwa tangu miaka mitatu sasa tukifanya uchambuzi kuhusu hali ya utawala wa sheria nchini Tanzania, hali ya demokrasia yetu. Kwenye uchambuzi wetu tumetizama mwaka wa 2022 kama mwaka wa kwanza kamili wa urais wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Tusingeweza kumbebesha mzigo mkubwa sana kwa mwaka 2021 kwa sababu kwanza tunatambua mazingira ambayo yeye aliingia kwenye urais, mazingira ambayo hata yeye binafsi hakuyategemea. Kwa hiyo hakuwa rais ambaye labda alikuwa amejipanga sana kwamba nitakwenda nitabadilisha hichi, nitafanya hichi. Lakini bila shaka kwa mtu yote anayefuatilia siasa za Tanzania anaona kwamba katika mwaka 2022 tunaona ukomavu wa kisiasa wa Mheshimiwa Rais. Tunamuona rais akiongeza utawala wake juu ya chama chake, kitu ambacho 2021 hakikuwepo. 22 bahati nzuri kumekuwa na uchaguzi ndani ya chama, naye amepata nafasi ya kujenga mitandao yake. Kuna mambo mengi ambayo labda mwaka wake wa kwanza tusingemtarajia wala tusingeweza kumdai aweze kuyafanya, lakini hivi sasa ambako yeye mwenyewe ameshika hatamu ya chama, kuna mambo mengi sana tunastahili kumdai. Na alipoapishwa tarehe 19 mwezi wa 3 21, alitoa hotuba kwa kweli ya faraja sana alipozungumza Ikulu, na akakiri kwamba nchi yetu imepitia matatizo, na akakiri kwamba tuna haja ya kuliponya taifa na kusonga mbele kwa kutumia mafunzo tuliyoyapata. Ni vizuri nikatanabaisha kwa mujibu wa uchambuzi wetu kwamba Rais Samia amejikuta kwenye fursa ya pekee sana. Ya pekee kwa sababu kabla ya mtangulizi wake, kwa maana ya mwaka 2015, Tanzania ilikuwa tayari na historia karibu miaka 30 ya mageuzi. Yako mambo mengi sana. Alianza tangu miaka ya 80 mwishoni na kitu ambacho tulikuwa tunaita civil service reforms, maboresho ya utumishi wa umma iliitwa hivyo, lakini kusema kweli ilikuwa ni maboresho mapana sana. Sasa alipokuja Mheshimiwa Rais Magufuli alitupa sababu ya kujiuliza maswali mengi sana kuhusu utawala wetu. Kwanza alidhihirisha mamlaka makubwa mno, naweza kuita kwa Kiingereza disproportionate power of the presidency, ambayo alikuwa nayo. Ni mamlaka makubwa kweli kweli, na tuliyaona katika nguvu zake za uteuzi, ni nani alimteua wapi na vitu kama hivyo. Lakini tuliona vile vile kwenye wanaita diktat, amri, alikuwa akitoa amri za kila aina. Mara nyingine amri hizo zilivunja sheria na katiba yetu, na bahati mbaya washauri waliokuwepo wakati huo wengi walitafuta namna ya kuhalalisha kisichokuwa halali ambacho alikuwa akifanya mtangulizi wa Rais Samia. Sasa yeye mimi nasema ana nafasi ya pekee. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza ana pa kuanzia. Yeye hahitaji kujiuliza sasa hivi namna gani tunaweza kufanya maboresho Tanzania. Wenzake walishamjengea miaka 30 ya kufanya maboresho. Lakini vile vile ana fursa ya kuona namna gani ya kutofanya maboresho kupitia kwa uzoefu wa mtangulizi wake, kwamba kuna vitu ukitaka uende salama Hutakiwi kuvifanya, hupaswi kufanya. Kama taifa kuna misingi ambayo haitakiwi kukiukwa. Mambo yale ambayo tuliyaona katika hicho kipindi cha miaka 6, uvunjifu wa haki za msingi za watu, kuminywa kwa uhuru wa watu, mazingira ya kibiashara ambayo hayakuwa yakitabirika sana. Kwa hiyo ni nafasi ya pekee. Unafahamu, si kila mtu anapata nafasi ya kujifunza kwa makosa ya mwingine. Sasa yeye Mheshimiwa Rais ana fursa ya kujifunza kwa mema ya watangulizi wake, lakini vile vile ana fursa ya kujifunza kwa makosa ya watangulizi wake, kitu ambacho Mwalimu Nyerere hakuwa nacho, kitu ambacho Mheshimiwa Rais Mwinyi hakuwa nacho, maana yeye alipewa tu nchi akaambiwa sasa tunatoka huko kwenye sera zetu za kuhozi tunakwenda kwenye sera za uhuru zaidi. Hakuwa na pa kuanzia. Alikuja Mheshimiwa Rais Mkapa, alilazimika kusikiliza kile alichoambiwa na Benki ya Dunia kwa sababu hakuna template, sio? Kwa hiyo anaambiwa bwana, sisi Benki ya Dunia ilitoa mkopo pahala fulani, tulifanya hizi sera zilifanya kazi bila kujali mazingira ya Tanzania. Alipokuja Mheshimiwa Rais Kikwete, kazi yake ilikuwa ni kujenga taasisi, kwa sababu template kama nilivyosema ya maboresho ilikuwepo. Sasa Mheshimiwa Rais tunaamini kama atatumia uzoefu wote huo, kuna mambo makubwa sana anaweza kuyafanya. Kuna mambo ambayo hayana mashaka kwamba mfumo wetu wa utawala miaka 60 baadaye, mfumo wetu wa katiba hauendani na mazingira ya sasa. Utamaduni wetu wa kisasa wa kisiasa hauendani na mazingira ya sasa. Bado tuna watu wengi sana kwenye utawala ambao wanawaza kama ilivyokuwa awali. Nafahamu mahusiano yetu kama wananchi na serikali ama dola yameenda yakibadilika sana. Sasa ni hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kuna haja ya wale wote ambao kwa sasa wapo kwenye utumishi wa umma kutambua kwamba kuna mabadiliko ya uhusiano kati ya dola na wananchi. Ukitizama mtangulizi wa rais wetu ni kama vile alitaka kuturudisha kule ambako dola ilikuwa tunaitegemea kwa kila kitu, kitu ambacho si kweli, kwa sababu wananchi sasa wanagharamika kweli kweli kupata huduma za msingi. Sasa lazima tufike hatua tufanye ile wanaita kwa Kiingereza social contract, tuijadili social contract yetu kwamba hivi jamani, kwa mazingira haya ya sasa ambayo wananchi tunalazimika kujitegemea kwa mambo mengi sana, na kiuhalisia tu siasa sio tu ya Tanzania lakini ya kidunia imebadilika. Tunatawaliwa vipi au tunatawala vipi nchi hii? Sasa Rais Samia ana nafasi ya pekee ya kuongoza taifa letu katika mjadala wa kitaifa utakaotupeleka kwenye mfumo bora zaidi. Utafiti wetu ama uchambuzi wetu umedhihirisha jambo moja kubwa la muhimu sana. Tangu amefika kwenye nafasi yake, kama nilivyosema, tarehe 19 mwezi wa 3 alizungumza Ikulu, tarehe 12 mwezi wa 4 alizungumza Dodoma bungeni, akiendelea kujinasibisha na ajenda ya maboresho, ajenda ya matengenezo. Na mtakumbuka mwezi wa 4 mwaka jana 22 akiwa Washington DC akizungumza na Watanzania wanaoishi Washington DC, alitangaza kwa mara ya kwanza sera yake ya 4 R's, Reforms, Reconciliation, Resilience and Rebuilding. Mtanisamee naweza nikakosa Kiswahili chake cha haraka haraka: maboresho, maridhiano, ustahimilivu na ujengaji. Kwa kweli kauli ile, kwa maana ya ule mstari wenyewe, ni kauli yenye kutia moyo sana. Changamoto ambayo sisi tumeiona katika uchambuzi wetu ni kwamba kauli ya Mheshimiwa Rais haijafuatwa moja kwa moja na mkakati. Bahati mbaya sana kwa utawala wetu wa sasa hatujaona mkakati. Tunamuona rais akichukua hatua hapa na pale, atakutana na wapinzani, anakuja kwenye shughuli zetu, atahudhuria makongamano. Hatua njema kabisa na zina signal positive rhetoric. Lakini sasa kukosekana kwa mkakati ambao uko dhahiri, kwanza kunachelewesha maboresho ambayo yangeweza kufanyika. Pili, kunaondoa uwajibikaji kwa sababu sasa hatujui hata tunamuuliza nini Mheshimiwa Rais, kwamba tunamhold accountable kwa kufanya nini na kwa kutokufanya nini, hatujui. Tunaona tu mambo yakifanyika spontaneous, yani kama vile tunabahatisha bahatisha. Lakini kingine cha kusumbua kidogo ni kwamba wakati yeye na kauli zake zikielekea upande fulani, serikali yake haijaonekana kukimbia katika kasi hiyo. Na utaona kwa mfano mwezi wa 5 mwaka jana akiwa Arusha kwenye siku ya uhuru wa vyombo vya habari amezungumza maboresho ya sheria ya habari. Tunashukuru kwamba hivi juzi wamepitisha maboresho, lakini katika maboresho haya kuna mambo mawili muhimu sana. Wadau walileta maeneo 21 ambayo Walitamani yaondoshwe kwa sababu yalikiuka misingi mbalimbali. Waziri alizungumza bungeni kwamba katika hiyo 21 wao wamechukua 8 tu, hayo mengine hayo tutaona huko mbele. Sasa lakini kabla hata ya hayo 21, mwaka 2017 serikali yetu ilishtakiwa katika mahakama ya Afrika Mashariki. Ilishtakiwa kwa kupitisha sheria ya vyombo vya habari ambayo ilikiuka mkataba wa kuanzishwa kwa Afrika Mashariki. Sasa maamuzi ya kesi ile yalitoka mwaka 2019. Baada ya kutoka pale, badala ya serikali yetu kutekeleza maamuzi ya mahakama ya Afrika Mashariki, ilichukua muda na baadaye ikaenda kufanya rufaa, kukata rufaa dhidi ya maamuzi yale. Lakini sasa imekata rufaa, maamuzi yametoka mwaka huu. Maamuzi haya yanasema kwamba ibara 16 kati ya ibara 18 za sheria yetu zinakiuka mkataba wa Afrika Mashariki. Sasa unajiuliza, hawa wasaidizi wa Mheshimiwa Rais ambao wana nia njema, wanasikiliza zile kauli zake kama vile sisi tunavyozisikia, na wanataka kumuona Mheshimiwa Rais akifanikiwa, iweje waache kutekeleza maamuzi ya mahakama ambayo yani ndio kipimo bora kuliko vyote cha nini wanaita ya commitment, commitment to the rule of law, ndio kipimo bora cha utayari wetu kama nchi wa kufata misingi ya utawala wa sheria. Nimetoa hiyo kama mfano mmoja tu, lakini ipo mingine mingi ambayo tumeichambua kwenye ripoti. Hatujaona utayari wa serikali anayoiongoza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wa kutekeleza, sababu tungetegemea katika nia njema kwamba Mheshimiwa Rais anasema tunahitaji kuboresha demokrasia yetu, na aliandika kama mnakumbuka mwezi wa 7 mwaka jana kuonesha utayari wake kwamba tutafanya maboresho. Tumesikia kilio cha sheria za uchaguzi, tumesikia haya ya katiba, lazima tuanze pahala. Tumemsikia waziri akizungumza wakati wa bajeti yake, waziri wa sheria, kwamba kuna kiasi cha pesa kitatengwa kwa ajili ya kuanzisha michakato hii, lakini ratiba haijaonekana. Kwa hiyo tunajikuta tuna wakati mgumu sana wa kuithaminisha nia njema ya Mheshimiwa Rais. Hili ndio naweza kusema jambo kuu tuliloliona kwenye uchambuzi wetu, ndio overarching theme kwamba kauli za kiongozi wetu bahati mbaya sana zimepishana au hazijakutana na matendo yanaendana na kasi ya kauli zile. Kwa mfano, nimalizie hilo la mwisho, katika hiyo miaka 6 kulikuwa na sheria nyingi sana mbaya zilitungwa, na ubaya wa sheria zile haukuwa tu kwenye vipengele vya sheria. Ubaya wa sheria hizi nyingi zilipitishwa kwa hati ya dharura. Chama cha Wanasheria mwezi wa pili mwaka jana kilitoa uchambuzi wa sheria zote zenye mawaa, na nafahamu kwamba wamewasilisha uchambuzi ule serikalini, walipata hapo awali nafasi za kujadiliana na idara husika. Sasa ningetegemea kwa kuzingatia nia njema anayoieleza Mheshimiwa Rais, mimi ningekuwa mwanasheria mkuu wa serikali, jambo la kwanza ambalo ningelifanya ningesema hizi sheria ambazo zinalalamikiwa, naweza kupeleka mswada bungeni na kusema tunapeleka mswada wa kusitisha hizi sheria zote ambazo zina malalamiko kwa sasa, ili tuweke utaratibu bora zaidi wa kuendesha nchi yetu, na tutakuwa sasa tunaenda tunaziboresha moja baada ya nyingine. Kazi yoyote ambayo labda tungeweza kusema tusubiri serikali ifanye huo uchambuzi, ilishafanyiwa. Sasa tunakwama hapo, yani kama utafiti ule au uchambuzi ule ulitoka mwezi wa pili mwaka jana, tumekuwa na miezi karibu 16 sasa, hakuna utekelezaji. Kwa hiyo tumeona kwamba katika uchambuzi wetu kwamba kuna pengo kati ya nia njema na kauli za Mheshimiwa Rais na utekelezaji wa serikali anayoiongoza. Tumependekeza mambo kadhaa, mengine yapo ndani ya uwezo wa wasaidizi wa Mheshimiwa Rais, mawaziri kwa mfano, ambayo ni yanahusu, kwa mfano kuna changamoto ya vitu vinaitwa kanuni. Kuna kanuni ya mwaka 2002 inayohusu watoto wanaokutwa wajawazito shuleni. Kanuni ile ni GN 258 ya mwaka 2002. Kanuni ile inataka kwamba wakuu wa shule wawe na uwezo wa kupima watoto ujauzito shuleni, na wakiwakuta wajawazito basi wana haki ya kuwatimua. Mheshimiwa Rais mwezi wa 11 mwaka 2021 alitoa maelekezo sikula ambayo inaelekeza kwamba watoto hawa waendelee kurejeshwa mashuleni. Lakini bahati mbaya kauli ile au maelekezo yale hayajafuta ile kanuni. Kanuni haihitaji hata kwenda bungeni, ni ndani ya mamlaka ya waziri ambaye angeweza tu kutoa kanuni zingine kuzifuta zile, au hata kusema tu kwamba kwa sasa nafuta kanuni hizi zilizoletwa na kanuni hizo na hilo tangazo la serikali 258. Tumeweka mapendekezo kwa mawaziri wengine vile vile kutizama hata hiyo kanuni za wanaita online content, kanuni za maudhui ya mtandao. Ni swala tu la waziri kuamua kwamba tunaboresha hapa na hapa. Tunatambua kuna maboresho yalifanyika hata mwezi wa 3 mwaka jana, lakini bado yale ambayo yalipigiwa kelele zaidi ya uhuru wa kujieleza kwenye mitandao bado hayajafanyiwa kazi. Tunatambua jitihada zilizofanyika kupunguza baadhi ya zile gharama, lakini bado tunaweza kuboresha zaidi. Kwa Mheshimiwa Rais bila shaka tunaamini kama nilivyosema mwanzoni kabisa wa mazungumzo yangu, ana fursa ya pekee sana. Sawa, hatuna uhakika tutapata fursa ya namna hii tena lini, ambako tunaweza kuiliongoza taifa letu katika mjadala endelevu, progressive, kufikia hatma ya pale ambapo tunakwenda. Kwa sababu kwa mfano tunatambua wote mchakato wa katiba ulikwama wapi. Mchakato wa katiba haukukwama kwa sababu wananchi hawakutaka katiba mpya. Mchakato wa katiba ulikwama kwa sababu wanasiasa wetu walishindwa kukubaliana kuhusu mambo kadhaa ya msingi, kukubaliana kuhusu muungano, kukubaliana kuhusu mamlaka ya rais, kukubaliana kuhusu mfumo wa uchaguzi. Sasa Mheshimiwa Rais kwa mfano hivi sasa, tofauti na Mheshimiwa Jakaya Kikwete ambaye mwaka 2011 tarehe 1 mwezi wa kwanza alipotangaza mchakato wa katiba hakuwa na pa kuanzia, sio? Alilazimika kuunda tume ikazunguka Watanzania 530,000 walitoa maoni yao kuhusu aina gani ya utawala wanataka. Sasa Mheshimiwa Rais Samia tayari anayo template kwamba bwana, Watanzania washasema wanataka kutawaliwa vipi, washasema. Shida ilikuja kwa wanasiasa wetu kukubaliana. Kwa hiyo yeye ni swala tu la kuongoza mjadala wa kitaifa wa kukubaliana kwenye yale ambayo tulipishana, ambayo ni mambo hata 7 hayafiki, tuyamalize yale. Na akifanikiwa katika hilo, hata kama Watanzania watakuwa maskini zaidi mwisho wa utawala wake kuliko alipofika yeye, bado watamkumbuka kwa hilo. Mwalimu Nyerere anakumbukwa leo Tanzania si kwa sababu alijenga uchumi imara sana. Uchumi ulipitia wakati mgumu wakati wa Mwalimu kuliko rais yoyote Tanzania. Hakuna mtu alipitia wakati mgumu kiuchumi nchi hii kama Rais Nyerere. Lakini umewahi kuona Rais Nyerere anazungumzwa kama mtu ambaye hakuwa na manufaa yote kwa nchi hii? Sasa nini kilileta ile legacy yake? Legacy yake ni kutokana na uwezo wake wa kutuleta pamoja kama taifa, pamoja na mapungufu yake, yeye ni binadamu, lakini uwezo tu wa kuweza kuwa na taifa ambalo linazungumza lugha moja, ambalo mimi Mhaya sijioni tofauti yoyote na Matengo wa kule Songea, ndio legacy yake. Sasa Mheshimiwa Rais ana fursa ya kuacha legacy, urithi ambao utamtofautisha sana na watangulizi wake. Naamini kwamba haya anayoyafanya kama yataishia hapa tu alipofanya, basi urithi wake bado utakuwa na mashaka. Kwa hiyo nadhani ni kuendelea kumtia moyo Mheshimiwa Rais. Hapa alipoanzia ni pazuri, anahitaji kwenda mbali sana zaidi, kama kweli atataka kuondoka muda wote ambao Mwenyezi Mungu amempangia kuondoka, lakini akaacha urithi ambao tutauzungumza kwa muda mrefu sana. Ana nafasi ya pekee sana. Ni imani yangu, ni matumaini yangu kwamba ataitumia vema hiyo fursa aliyokuwa nayo.